Yes, exclusive na DMK Global of course. Inawezekana kuna watu wengine wanaona wasanii vile ambavyo wanaenda international na vitu kama hivyo, lakini hawafahamu michongo wanaitolea wapi. Sasa tuko na DMK Global ndo ambaye anashughulika na michongo hiyo. Mzee baba, mambo vipi?
Fresh namna gani?
Safi sana. DMK tunaona michongo inaenda kwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Tunataka tufahamu kwanza life yako mara nyingi inakuwa ni Bongo au ughaibuni?
Life yangu mi ni Marekani. Nimekaa Marekani kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Yeah, kwa hiyo life yangu kubwa imekuwa kule zaidi ya hapa Tanzania. Of course sasa hivi nimekuja Tanzania kwa sababu ni some business and some investment ambazo nazifanya. Lakini this is the first time nimekaa Tanzania at least muda mrefu kidogo. Lakini maisha yangu niko Marekani, yeah.
Okay.
Yeah.
Deals za kuwapeleka wasanii kufanya shows na vitu kama hivyo zilianzaje?
Well, zilianza tu katika ile hali ya kawaida tu ya kutaka mziki wetu na utamaduni wetu wa Tanzania uweze kupenya, uweze kujulikana nje ya Tanzania. Yes. Yeah.
Okay, na nataka tufahamu kwenye historia kidogo ni msanii gani ambaye mlianza kufanya hii business ilikuwa?
Kwa mara ya kwanza kabisa my partners ambao ninafanya nao kazi walianzaga na Mr. Nice. And then baada ya pale then tukaja na Alikiba. Then tukaja tukawa tunafanya kazi pamoja sasa, tukampeleka Alikiba kwa mara nyingine tena, tukaja tukapeleka kina Professor J, yeah, tukaja Lina, Malaika, yeah, tushafanya kazi na Vanessa, Ommy Dimpoz, Diamond, Harmonize, Rayvanny, pretty much everybody yani, yeah, wengi yani, nafikiri kama wengine nimewasahau labda unaweza kanikumbusha, lakini tushafanya na wengi. Shilole, sio nilikuwa nishamsahau na Shilole, yeah.
Ni si wasanii wote wa Bongo Flava ambao wanapata nafasi ya kupata shows kama hizo. Labda ni vigezo gani vya msanii wa namna gani ambaye anaweza akapata shows kama hizo, au wao wanakuwa na vigezo gani zaidi, na hizo show wanaenda kufanya, yani ile tunasema audience yao ni wakina nani zaidi?
Actually the first audience inatakiwa awe Mtanzania kwa sababu kama watu wako wa nyumbani wenyewe tu wakukubali, inakuwa ngumu kuweza watu wengine kuweza kukutambua. Kwa hiyo the first audience ni Watanzania and then kuna watu wengine ambao sio Watanzania ambao wanakuja kwenye hizo show. Na hiyo inategemea ni msanii gani umempeleka, kwa sababu kuna wasanii wengine ambao unakuta mziki wake haujapenya nje ya Tanzania, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kidogo kuweza kuwapata watu wengine ambao ni non-Tanzanians kuweza kuja kwenye show. Yaani kama msanii ambaye mziki wake umepenya, then inakuwa ni rahisi kidogo kuweza kuwapata na watu wa mataifa mengine ambao sio wa Tanzania pia wanakuja. Vigezo tunavyovitumia of course na I think is just demand. Kama demand ipo, mnaangalia, mnafanya research, mnaangalia kama ni msanii gani watu wanamtaka sasa hivi. Na msanii gani ana hit kule, kwa sababu msanii anaweza ka hit Tanzania sana lakini asi hit nje ya Tanzania. Kwa hiyo unaangalia ni msanii gani ambaye demand yake ipo, then unam reach out, mnafanya naye kazi.
Wakati unawatoa wasanii of course Tanzania kwenda kufanya show Marekani na vitu kama hivyo, ni vitu gani huwa zaidi wanajifunza? Unakuta wasanii wetu labda washazoea kutokuwa time na muda na vitu kama hivyo, labda vitu gani kwao wanakuwa vigeni sana, ambapo nyie mnakuwa mnashughulika nao kwa ajili ya kuwaweka sawa mpaka anafika kwenye show na vitu kama hivyo?
Moja ni hiyo uliyosema, muda. Kwa mara nyingi huwa linasumbua kidogo. Unajua kule kidogo wenzetu wanajali sana muda. Na muda unapofika, kwa mfano unakuta ukumbi unafungwa saa 6 usiku kwa mfano. Ikifika saa 6 sharp, they shut the door, they cut the electricity, wana cut kila kitu, kina shut down. Kwa hiyo unakuta kama msanii anatakiwa kupiga show masaa 2 na ukumbi unafungwa saa 6, ina maana anatakiwa show ianze saa 4. Kwa hiyo mara nyingi unakuta inawia challenge kidogo, unajitahidi kuwaeleza wasanii na kuwafahamisha kwamba vitu huku vinaenda kwa style ya aina hiyo. Kama show ni saa 4, ni saa 4 kweli inatakiwa ianze. It's a big challenge huwa tunaipata kwa sababu unakuta msanii unaweza kumfuata kwenye show saa 4 unakuta amesinzia. Muda wa show yeye amelala yeye. Kwa hiyo ndio hivyo. Ndio moja ya changamoto ambayo tunakutana nazo sana. Lakini all in all, vitu vinaenda vizuri kwa sababu huwa tunawaambia in advance kwamba huku bwana mambo yanaenda hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, sio kama kule. Kwa hiyo jitahidi iwe hivi na hivi na hivi. Yeah.
Okay, nataka nifahamu pia changamoto, of course labda kuna msanii ambaye ushawahi kumpeleka. Kwa nataka nijue wakati mnaziandaa hizi show mnakuwa mna uhakika kwamba lazima ataenda tajaza au inakuwa ni kama bahati nasibu?
Well, it's just like over here, hapa ni nyumbani au sio? Tanzania, si ndio? Ukifanya show hapa ya msanii wa Tanzania hapa hapa, let's say Element au whatever, Unakuwa na uhakika kama utajaza? Uhakika unakuwa haupo, au sio? Unatangaza, unategemea kwamba watu wataelewa tangazo lako na watakuja. So it's the same thing hata kule tunafanya hivyo hivyo, unakuwa huna uhakika, lakini kutokana na kwamba unakuwa unafanya promotion, then unajua kwamba okay, mwitikio uko vipi na uko vipi. Ndio maana hatupeleki tu kila msanii, tunapeleka msanii ambaye tunajua demand yake ipo. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba utapata watu.
Mara nyingi ni msanii gani anapata request nyingi sana kutoka Bongo?
Request nyingi sana kwa kweli, obviously imekuwa kwa Diamond, ingawa tumeshafanya kazi na wasanii wengine kama nilivyo mention hapo, tushafanya na Alikiba na sasa hivi kama unavyojua Alikiba anaenda Marekani in September. Yes. Yeah.
Kwa upande wako mimi nataka nijue faida gani mara nyingi huwa unazipata kuwapeleka wasanii. Najua kuna fungu lazima hapo linakuwa linabaki.
Well, muziki ni biashara, au sio? Sidhani kama wasanii wenyewe wanaoimba wanategemea muziki wao ili kuendesha maisha, ni biashara. Sasa kama muziki ni biashara, ina maana sisi tunavyompeleka yule msanii tunategemea tufanye biashara. Na kama biashara ingekuwa sio nzuri sana kama ingekuwa tunaifanya. Sasa kama wewe unafanya biashara unaona biashara sio nzuri, unaweza kaendelea kuifanya. Kwa hiyo yes, ile ni biashara na mwisho wa siku biashara unatakiwa upate faida. Kwa hiyo faida ipo, ndio maana tunaendelea kufanya miaka yote. Yeah.
Tunaona sasa hivi Diamond of course ana kitu anaita Swahili Nation na vitu kama hivyo. Kwenye show zake tunaona pia na rangi nyeupe vitu kama hivyo. Na tufahamu muziki wetu umepenetrate kwa kiasi gani pia ughaibuni.
Umeziona hizo rangi, si ndio? Kama umeziona maana yake ni kwamba muziki ume penetrate. So this is a good thing. We should cheer for that. Yeah.
Chochote cha mwisho kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia kutoka kwako ambacho hatujakuuliza.
Oh yes, chochote cha mwisho, tuendelee kuwasupport wasanii wetu, tuendelee kuwasupport, tuwatie moyo kwa sababu mwisho wa siku wasanii wanapokuwa wanatoka nje ya Tanzania wana represent Tanzania. No matter wewe ni shabiki wa nani, shabiki wa nani, lakini ukivuka tu nje ya mipaka ya Tanzania yule msanii ana represent nchi yako. Kwa hiyo tuendelee kuwasupport, tuwape moyo waweze kutoa kazi nzuri, tuweze kujivunia wao zaidi.
Thanks for your time.
Thank you.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.